Naam, karibu tena mpenzi mtahiniwa, ili tuweze kuendelea na mada hii ya uchanganuzi wa sentensi changamano kwa njia mbalimbali. Leo tunaingia katika njia ya tatu ambayo ni ya jedwali au visanduku. Uchanganuzi, tunapozungumzia visanduku ni kwamba kuna mchoro ambao tutakuwa nao, na mchoro wenyewe huwa ni mstatili ambao umegawa katika sehemu mbalimbali kutegemea vile vijisehemu vinavyounda sentensi hiyo. Na leo sentensi yetu ambayo tutaichanganua inasema mvua kubwa inayonyesha itasababisha mafuriko. Jambo la kwanza kama nilivyokueleza mwanafunzi ni kujiuliza hii ni sentensi ya aina gani? Kumbuka ndiyo tumeandika changamano, lakini unaweza kudhibitisha kwamba hiyo ni sentensi changamano. Utaidhibitisha kwa sababu tunajua sentensi changamano huwa na vishazi viwili, kimoja ni huru na kingine tegemezi. Japokuwa tunaelewa kwamba inaweza kuwa na viwili, tegemezi na tegemezi, lakini tunajikita katika sentensi ambayo imeundwa kwa vishazi viwili, kimoja huru na kingine tegemezi. Katika sentensi hii yetu, hebu tuiangalie. Mvua kubwa inaonyesha. Kumbuka hii itasababisha mafuriko. Mvua kubwa inaonyesha, kwa hivyo kutoka hapa mpaka hapo ni kishazi tegemezi. Manake ukisema mvua kubwa inaonyesha, sasa imefanya nini? Ndio kuna hiki kitenzi, lakini hiki kitenzi kinachukuliwa, kinatumiwa kuvumisha kama kivumishi cha orejeshi, lakini kiko ndani, hakichukuliwi kama kitenzi kivyake, lakini tunakielewa kwamba kikiwa pale kazi ya kuvumisha ndiyo inayotendeka. Kwa hivyo mvua kubwa inaonyesha, hapa kuna orejeshi e o. Kwa sababu ya kuwepo kwa orejeshi, kwa hivyo mvua ni nomino, kubwa ni aina gani? Ni kivumishi, inayonyesha hiki ni kishazi. Kwa hivyo itasababisha mafuriko, hiki ni kitenzi na mafuriko ni nomino. Kwa hivyo mpaka hapo hiki tunajua ni kishazi huru na hiki ndio ni kishazi, lakini kutoka hapa mpaka hapa chote hiki ni kishazi tegemezi. Kwa hivyo mvua kubwa inayonyesha itasababisha mafuriko. Hebu tujiulize sasa, kwa kawaida hiyo sentensi huundwa na nini? Napo sasa hebu tuangalie katika michoro, ni jedwali. Kwa hivyo tutachora mchoro wetu hivyo wa jedwali. Hilo ndilo jedwali. Ikiwa jedwali letu hivyo ni kama la mstatili, mstatili ile tunaita kwa Kiingereza rectangle, kwamba tuseme kwamba hii ikiwa hapo ni sentensi. Katika hiyo sentensi sasa, sentensi yenyewe itaundwa kwa sehemu mbili, sehemu ya kundi nomino na sehemu ya kundi tenzi. Kisha uigawe sasa hiyo sehemu, igawe kwa hiyo mstari, ili uangalie uone, je, sehemu ya kundi nomino ina nini? Sehemu ya kundi nomino ina nomino, kuna kivumishi na kuna kishazi. Baada ya kufanya hayo sasa, tujue kwamba nomino, tuingie sehemu hii nyingine nayo, tuangalie sehemu ya kundi tenzi, kuna kitenzi na kuna nomino. Kwa hivyo nomino ni mvua, kivumishi ni kubwa, kishazi ni inayonyesha, kitenzi ni itasababisha, buka utaigawa mara mbili, na nomino ni mafuriko. Ni mafuriko. Ukitazama sentensi hiyo, Kile ambacho tumetumia sasa, hili ni jedwali. Tumetumia jedwali kuweza kuchanganua sentensi hiyo, kwa sababu tayari tumekwisha tambua kwamba hii ni sentensi changamano. Ningependa turejelee sentensi nyingine ambayo tulikuwa nayo tukaichanganua kwa njia tofauti, tuone kama hiyo sentensi tukichanganua kwa njia hii kama itakuwa vile viambajengo vyake, vile vitu ambavyo vile vijisehemu ambavyo vimeunda hiyo sentensi, kama itakuwa vile vile hivyo vijisehemu vitakuwa vivyo hivyo. Kwa hivyo kuna sentensi moja ambayo tuliitumia wakati wa kuchanganua, ilikuwa inasema kelele zilizopigwa ziliwaamsha watu. Ilikuwa inasema kelele zilizopigwa ziliwaamsha watu. Hiyo kawaida tulisema ni sentensi changamano. Hapa kuna orejeshi, ndio hiyo sasa. Kwa hivyo hiyo katika mchoro wetu tutaingia tuchore, tuseme kwamba hiyo ni sentensi. Bila shaka hiyo yote ni sentensi, na sentensi huweza kuundwa kwa sehemu mbili, sehemu ya kundi nomino na kundi tenzi. Aha. Baada ya hapo sasa tuchukue kwamba sehemu ya kundi nomino, sehemu ya kundi nomino kuna nomino na kishazi. Sehemu ya kundi tenzi kuna kitenzi na nomino. Nomino sehemu ama nomino tuigawe, manake imegawika hapa, nomino imegawika katika sehemu hizo. Nomino itakuwa ni kelele na kishazi zilizopigwa, kitenzi ni ziliwaamsha watu. Kwa hivyo kwa kifupi, mpenzi mwanafunzi, unaona kwamba uchanganuzi si mgumu kama wengi wanavyofikiria, lakini kile ambacho kitakusaidia ewe kama mwanafunzi ni kufahamu kwamba hiyo sentensi ni ya aina gani. Tambua kwamba kama tulivyokuwa tukijifunza kutoka kidato cha kwanza, tukasema kwamba kuna sentensi sahili. Elewa sifa ya sentensi sahili. Tunajua ni fungu la maneno lenye muundo wa kima na kiarifa. Vile vile tukazungumzia sentensi ambatano, ambayo sentensi ambatano huundwa kwa sentensi mbili sahili. Na vile vile kwa sasa katika kidato cha tatu tumeangazia sentensi changamano, ambayo tumesema kwamba sentensi changamano ni sentensi ambayo huundwa kwa vishazi viwili, kimoja huru na kingine tegemezi. Na vile vile tumejifunza ama tumeelewa sifa za kishazi tegemezi, ambapo tulisema vile viambishi kila wakati, kumbuka kuna o rejeshi, kuna po, kuna ki ya masharti, na vile vile baadhi ya viunganishi ambavyo vinaonyesha masharti fulani. Kwa hivyo kufikia hapo sasa, na kwa sababu tumechanganua kwa njia zote tatu, njia ya matawi, njia ya vishale na njia ya visanduku, nina imani kwamba hutaweza kufeli swali lolote. Hadi wakati mwingine, panapo majaliwa yake Njara wa Alanjalia, ni mie wenu Mwalimu Murimi. Kwa heri na mbarikiwe.